Muungano wa Jubilee kuvunja vyama vyao. Akizungumza katika eneo bunge la Rongai huko Nakuru, Ruto amesema uamuzi wa hapo jana mbele ya Rais Uhuru Kenyatta kutoka kwa wakuu wa chama cha Jubilee ni ishara ya kujipanga katika uchaguzi mkuu ujao.
So tunataka kazi hiyo iendelee namna hiyo. Ndio 2017 sisi wote tumeamua 2017 kiongozi yetu tutapigia kama rais wa Kenya ni Uhuru Kenyatta, chama ni Jubilee, manifesto ndio hiyo mnajua ya kuweka barabara lami na stima na shule na mambo hiyo ingine. Na sisi zote tutaungana, tutashirikiana ili kazi hii iweze kwenda mbele.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, hatua ya serikali kutaka kutoa msitu wa Boni inazidi kuzua hisia mbalimbali kutoka kwa jamii za wafugaji katika kaunti jirani ambazo zimekuwa zikiutegemea kwa malisho. Serikali imeazimia kufanya hivyo kwa madai kuwa magaidi na wahalifu hutumia msitu huo katika mipango yao ya kutekeleza uvamizi kwa jamii. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf anaarifu kutoka Garissa.
Ni ubishi kutoka kwa wazee wa Masalani mbele ya kamati maalum ya bunge inayosimamia mazingira. Hasira za wazee hawa zinatokana na hatua ya shirika la kitaifa linalosimamia msitu kutaka kuchapisha gazeti rasmi la serikali kwamba ardhi hiyo itatawaliwa.
Sisi na hiyo msitu tuna mahusiano mingi. Ya kwanza tunalisha mali yetu. Ya pili tunavuna ile asali ambaye tunapata kutoka huko. Ya tatu tunatumia kuni. Ya nne kuna miti mingi ambaye ni dawa.
Taarifa hiyo ya idara ya msitu ina athari kubwa katika kaunti jirani ya Tana River ambapo wakazi wengi wanategemea ng'ombe katika maisha yao ya kila siku.
Itengenezwe, tutakaa chini na viongozi, tutatengeneza corridors upande ya mto upande ile na corridors upande huu, ili kama kwa sababu ya kiangazi namna hii ng'ombe zitapata mahali ya kupita kunywa maji, tusinyime wanyama maji, na heshima upande yote mbili kweko.
But my question is this. If an Al-Shabaab attacks in Nairobi or attacks anywhere else, do you evacuate the entire people with their properties and livestock from that place? That's a defensive way of going about it.
Mbunge wa Emuhaya Wilbur Ottichilo anayeongoza kamati hiyo ya bunge alisema watafuata utaratibu wa sheria kuleta suluhu baina ya shirika na wafugaji.
Tunatakiwa tuwe impartial, hatuna upendeleo wa upande wote. Kama kamati sisi nataka kupata ukweli wa mambo.
Zaidi ya mifugo 6,000 hutumia msitu huu kila siku kama malisho. Serikali ilianzisha operesheni mwaka jana katika msitu huu ili kufurusha wahalifu wanaodaiwa kujificha humo na kupanga njama za kushambulia jamii.
Huku malumbano yakishuhudiwa kutoka pande zote mbili, macho yote sasa yanaelekezwa kwa kamati ya bunge ili kuweza kujadili suala hili kwa undani na kuleta majibu ya kuridhisha. Hamza Yusuf, KTN News, Masalani katika kaunti ya Garissa.
Na serikali ya Kenya na Uganda zimeanzisha mpango wa kutekeleza sheria zinazodhibiti shughuli za mpakani na kusaidia katika kuimarisha usalama. Wakizungumza hapo jana, kamishna wa kaunti ya Busia Mongo Chimwaga na kamishna wa Busia upande wa Uganda Kennedy Otit wanasema kuwa nchi hizi mbili zinahitaji mpangilio katika kutekeleza sheria hizo ili kuweza kurahisisha utendakazi mwema mpakani.
I can tell you, East African Community is not in Nairobi. It is not in Kampala. It is in Busia. So if we are to make the people of Busia appreciate why they need each other legally, then we shall be actualizing the East African Community. Agreeing to close the markets, we are actually bringing order along the border. Because when you find a place, it is called no man's land. It should be no man's land. We are trying to bring order, which was not there. We are not closing any market as if it is a designated market. For it to be a market, it should be designated and recognized by both countries.
So serikali ndio ilitoa hizi nyumba hapa, na wakati ikitoa hii serikali ilikuwa inataka kufungulia wewe soko hapa. Na kuuliza, serikali ndio ilitoa hizi nyumba zilikuwa hapa zote, wakalipa Wenye nyumba na plot. Ulisikia kuwa wanataka kufungulia wewe soko, walikuwa wanatoa hawa na nyumba zao na wakawalipa, wakalipwa ndio wewe upate soko. Haya, asante, nimekusikia. Tutajadiliana zaidi. Lakini tunaelezana ule ukweli tu. Hata wewe unajua ni kwa nini tunasafisha hii sehemu.
Na baadhi ya madereva wa magari kwenye barabara kuu ya Mombasa na ile ya Mwea kuelekea Embu walijipata taabani baada ya kufumaniwa na maafisa wa mamlaka ya usafiri nchini NTSA wakivunja kanuni za barabarani. NTSA imeanzisha msako dhidi ya magari ambayo hayajatimiza masharti ya kuhudumu barabarani kama njia moja ya kupunguza visa vya ajali barabarani.
Maafisa wa NTSA wakiandaa fumanizi ya Alcoblow mchana barabara kuu ya Mombasa, soko la Malili, wakiwinda madereva wanaovunja sheria.
There are small vibandas where this alcohol is sold. And therefore some of the drivers, as they wait for the vehicles to load, they go and partake in those quick alcohol things.
Magari aina yote yalilengwa, ikiibuka hata mikanda ya usalama sasa haitumiki.
There is no substitute of human life. We have said is now or never.
A lot of the trucks using the major highways, the buses, the compliance on the safety belt is very low. Maybe 2 in every 10 are having the safety belt, and that is a major problem.
Aidha, ilibainika kuwa baadhi ya magari yanamilikiwa na vyama vya ushirika ambavyo bado havijasajiliwa, jambo linalowapa madereva wake nafasi ya kuvunja sheria na kusababisha ajali.
We are able to confirm all documentation online. So if you're stopped now, you can be able to confirm your driving license, whether it is valid or not, whether it is fake or not.
A circle like the one you've just seen here misbehaving are circles that are wrong, and we shall no longer entertain them on our ways. We shall be very, very, very firm.
Operesheni ya NTSA inatarajiwa kudumu siku 3 ikijumuisha magari ya uchukuzi wa umma na malori ya masafa marefu kote nchini. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali niliyokuahidi ambapo tatizo la ongezeko la shule kuendelea kuteketezwa nchini linaonekana kuwa sugu zaidi kwa misingi kuwa wadau wa elimu wanaendelea kutofautiana kuhusu namna ya kulikabili. Tayari Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa shule hazitakiwi kufungwa jinsi vyama vya kutetea walimu vinavyopendekeza. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua ana taarifa hiyo.
Baada ya zaidi ya shule 100 kuteketezwa moto katika pembe mbalimbali nchini Kenya, mikakati ya kuzima tatizo inazidi kutolewa. Mmoja wa mapendekezo ya vyama vya walimu KUPPET na KNUT ni kutaka shule zifungwe ili kusitisha vurugu zaidi, lakini hilo linapingwa na wakosoaji wa vyama hivyo.
So kazi ya Matiang'i ni kama waziri wa elimu. Kazi ya Sossion ni kutetea walimu. So he has no role in policy formulation.
Ni jambo ambalo limewagusa wakuu wa nchi akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na kutoa kauli yake.
Failing to recognize that those same dormitories will have to be built by their own parents again. Very shameful, actually.
Baadhi ya hatua nyingine zilizochukuliwa ni kuwatia nguvuni wanafunzi na walimu wa shule za upili ambao wanadaiwa kuhusika na kuchangia visa vya shule kutiwa moto.
Unashika yule mtu alichoma shule, hata kama ni ndugu ya Duale, unashika yeye and you take him to court.
Maybe somebody somewhere engineered them or forced them to do an act of crime, and now they're suffering of a crime where instead of protecting the children, we are teaching them to be criminals, we are teaching them to be radicals, we are teaching them a very bad example.
Kama ni shule hii kuchomwa na wanafunzi kwa sababu wote walikuwa darasani, walimu watuelezee moto mahali ilitokea na gharama yote tuhesabiwe sisi tukiwa wote, walimu na wanafunzi.
Viongozi wa pwani pia wameghadhabishwa na hatua ya wanafunzi kuchoma shule maeneo ya pwani.
Zile pesa kidogo tulizonazo tungezitumia kufadhili mambo ya maana mengine kama haya ya michezo na nini. Leo shule mko nazo, majengo mko nayo, muyachome, alafu murudi kesho kwa mheshimiwa munataka ufadhili, mupewe fedha mukajengee mashule. Mimi hayo siyafanyi.
Bila shaka washikadau wana kibarua cha ziada kuhakikisha kuwa nidhamu imerejeshwa shuleni. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Maelfu ya wakulima wamejumuika katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Wambugu Farm katika kaunti ya Nyeri. Wakulima hao wamehudhuria hafla hiyo ambayo huandaliwa mara moja kwa mwaka ili wapate mafunzo kuhusu njia bora na za kisasa za kilimo. Mwanahabari wetu Carol Nderi anatupasha zaidi.
Kituo cha mafunzo ya kilimo cha Wambugu Farm katika kaunti ya Nyeri kimewavutia takriban wakulima 27,000 ambao wamefika kuhudhuria hafla mahususi ya kilimo. Ni hafla ambayo huandaliwa mara moja kwa mwaka na kutoa maelezo kuhusu mbinu bora za kilimo. Maonyesho ya aina mbalimbali za mboga na matunda yaliwavutia watu wengi na kuwashangaza, wengine wakidhania wamo katika dunia nyingine. Wengi wakajulisha namna ya kutumia mbegu bora ili mavuno yao yawe maradufu. Mara nyingi mkulima hukosa kupata mavuno aliyotarajia na kushindwa ni wapi alikosea au ni nini ambacho hakukifanya kilichostahili.
Ni ya muhimu sana siku kama ya leo kunakuwa na ile tunaita interaction between farmers and the producers.
Kwa jumla ile makosa wakulima wanafanya haswa ni upande wa kwa mbegu.
Wahusika wakuu wakiwemo waziri wa kilimo wa kaunti ya Nyeri Robert Thuo na mwenyekiti wa kamati husika Sam Kimani walieleza kuwa hafla hii imekuwepo kwa miaka 7 sasa na imechangia kuboresha viwango vya kilimo.
This is usually an annual event. It started all the way from 1997 at small scale, but I'm happy that we have been growing. Last year we had a record of over 25,000 farmers.
The thing is the urge to assist the poor farmer down on the ground who doesn't have the money, much money to maybe pay for trainings and all that.
Hii inatoa mwanya pia kwa wakulima kukutana na wanunuzi wa bidhaa. Wahusika wakuu wakiwemo serikali ya kaunti wamehimizwa kuwarahisishia mambo wakulima kwa kupunguza bei ya mbolea na kuwatafutia soko thabiti, hasa kwa mimea kama majani chai na kahawa. Mara nyingine mkulima huenda akapoteza mavuno yake kwa kiangazi ama mafuriko, na bima huweza kumpa afueni wakati kama huo.
And if a farmer loses their entire crop, then that means that those are losses and they might not be able to recover. So in order to mitigate that, then a farmer should take out insurance.
Eneo la kati ni mojawapo ya maeneo yanayotegemewa kuilisha Kenya, na kilimo kikiboreshwa hapa, basi mambo yatakuwa shwari. Hafla hii ilianza Ijumaa na kufikia tamati leo Jumamosi. Carol Nderi, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Tsavo imejengwa kwa kumbukumbu ya historia hiyo, lakini pia ujenzi wake unamwezesha mgeni kuwaona wanyama karibu nao. Mwanahabari wetu Moses Baya wa Pwani na Mashirima Kapombe watakupa sababu ya kutembea Taita Taveta kwenye makala ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya.
Safari kutoka Nairobi hadi kaunti ya Taita Taveta ni ya takriban saa 5 ukiwa na gari binafsi. Wanyamapori huvutia tabasamu na mshangao hata kabla ya kuingia ndani ya mbuga ya Tsavo.
Barabara sasa hivi kutoka tuseme Mombasa mpaka Taveta mpaka kuvuka Tanzania sasa imetengenezwa. Tunapata wageni wengi sana kutoka Arusha, Moshi na kutoka Mombasa.
Muundo wa majengo ya Sarova Salt Lick iliyo ndani ya mbuga ya Tsavo inavutia. Hoteli hii ilijengwa mwaka wa 1973 na Hilton Group kisha ikanunuliwa baadaye na Sarova.
Mpaka uje ufike Salt Lake ndio ujue kuwa ilijengwa kufananisha na vile maandaki ya vita vya kwanza vya dunia vilivyokuwa vikipigana na vile walikuwa wakijihami, ndio wali interpret wakaibadilisha ikawa ni kujenga hoteli sasa.
Mbali na muundo wa kihistoria, muundo wa vyumba vya Sarova Salt Lick unawawezesha wageni kuwaona wanyama kwa karibu hata bila ya kwenda ziara ya mbuga.
Wanyama wale wanaitwa big five wanapatikana wote kasoro rhino, kifaru ndio hatuna, lakini hao wote wengi wanaonekana hapo hapo kwa lodge, wanakuja kwa water hole ambayo unaona karibu hata ifiki yadi 2 kutoka kwa balcony.
Zaidi ya hilo, mandhari ya kuvutia katika mbuga ya Tsavo yalivurugwa wakati wa vita vya kwanza vya dunia na kusababisha majina ya baadhi ya maeneo kama Mwakitau. Wanaoelewa historia hiyo wanasema Mwakitau ilitokana na wanajeshi wa Ujerumani na Uingereza kusema "mark time" wakati wa mazoezi. Lingine ni Mwashoti lililotokana na shots, yani mahali ambapo makombora yalirushwa.
History iliandikwa hapa mwaka wa 1914 wakati vita vya kwanza vya dunia vilianza, na maeneo haya ndio zaidi vita vilipigana. Walipovuka kutoka Taveta hapa ndo walikutana na Wajerumani, walikutana na Waingereza na vita vingi vilitokea hapa. Kuna kumbukumbu nyingi ambazo tumeweka kwa hii hoteli ambazo tunaomba wageni waje waone na waone vile vitu vilitokea wakati huo.
Ziara za wageni kwenye mbuga hazikosi majira ya asubuhi na jioni wakati wanyama wamechangamka.
Hapa kwa ile sanctuary yetu ni private sanctuary, na tuko na kitengo kinaitwa Rangers. Tuko na Rangers karibu 35. Wageni kila wakati wakiwa wanaenda kwa game drive, kuna kikosi maalum ambacho kinawafuata kiwaangalia kuhakikisha usalama wao kwa wanyama na chochote kile kinaweza kutokea labda.
Kama una hofu ya gharama ya kukaa hapa, tuliza moyo.
Tuko na rates ambazo sasa hivi tuna rates ambazo ziko za wananchi ambazo tunakaribisha wananchi. Rates za wananchi ni tofauti sana na za wale wageni kutoka ya ng'ambo, na tumepunguza rates zetu kiasi ya kuwa zinaweza mfuko wa mtu yote.
La msingi ni kuwa tembea Kenya ujionee uzuri wa kaunti ya Taita Taveta. Mashirima Kapo.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya Wako Wapi. Hii leo tumemtafuta aliyekuwa waziri William Ole Ntimama. Mtazamaji, ni wewe uliyetuambia tumtafute, tumemtafuta, yuko hapa na ataweza kutuambia zaidi kuhusiana na yale ambayo anayafanya sasa na mtazamo wake kuhusiana na siasa ya saa hii ikilinganishwa na ya wakati ule. Shukran sana mheshimiwa kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuweza kubali tuweze kuzungumza nawe kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wametutumia jumbe wakituuliza, je, Mheshimiwa William Ole Ntimama siku hizi yuko wapi? Je, uko wapi?
Siku hizi mimi ni mkulima, lakini ni kuendelesha tu ukulima, maana nimekuwa kwa cabinet kama waziri miaka 25, lakini hata wakati huo wote nilikuwa nikipata nafasi nafanya ukulima bora.
Naam.
Yaani nilianza kukuza ngano na bali kule area za Mau, maana Mau ni nchi nzuri sana ambayo ngano, bali inazaa vizuri. Sasa nimeingia kabisa full, maana sina nafasi ya kuja Nairobi au kwenda bunge tena. Sasa nimeongeza pia ng'ombe wa maziwa hapo Narok, maana nina manyata ingine kidogo hapo Narok na tumeweka ng'ombe wa maziwa, lakini bado huko juu tunakuza ngano na mahindi. Kwa hivyo niko busy kabisa.
Naam.
Maana kama nilivyoambia wenzangu wengine, hii idleness ni kitu mbaya sana, ni ugonjwa ambayo inaweza kukuua. Na ukitoka kazi kama hii niliyokuwa juzi, member of parliament, minister, mtu anazorota na anawacha kazi zake, na inaweza hata kumletea shida nyingi.
Wewe ni mtu mwenye furaha sana, wakati mwingi unaonekana ukicheka, hununi mara nyingi. Siri ni ipi?
Mimi bado nachanganyikana na watu wangu, yaani marafiki zangu.
Naam.
Hata hapa nikiwa Nairobi, nina marafiki wengi ambao wanakuja na tunasalamiana, na hata huko nyumbani Sikosi wageni hata kidogo wa kuniletea maneno. Na bado niko ndani ya community na sikiliza siasa kabisa inaenda namna gani kama kawaida.
Na uko fluent sana kwenye lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimasai nadhani. Je, umeweza kujifunzia wapi lugha hii? Kwa maana mara nyingi watu hasa wenye umri wako Kiswahili mara nyingi kinawatatiza sana.
Napenda mazungumzo. Hata Kikuyu najua kidogo.
Naam. Ulijifunzia wapi?
Kwa kati ya wananchi tu. Yaani ukiwa katika mazungumzo
Naam.
unachukua lugha.
Na basi tuangazie your famous statement, "Lie low like an envelope." Wengi wangependa kusema kwamba msemo huo pengine kidogo unaegemea upande wa ukabila. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na msemo huo? Huo msemo anasema pengine ulikuwa ni msemo wa kikabila kidogo ama ulikuwa ni msemo wa kumaanisha nini?
Wakati huo kweli kulikuwa na shida kidogo, maana wakati huo ni miaka ya 80 na early 90. Alafu mimi kama mjumbe, unajua Wamasai hawajasoma sawa sawa kama makabila ingine, na kuna watu ambao ni walaghai kidogo walioingia huko Masaini wakadanganya danganya watu, wakanunua maploti rahisi na hata wakalima mpaka wakalima katika chemchemi za maji. Sasa alafu kulima chemchemi ya maji, maji ikakosa kwenda huko mbugani penye ng'ombe. Sasa ikawa farakano kidogo. Alafu tulipofanya baraza, nikamwambia nyinyi pia msije hapa mmesimama tu na kusema tutafanya, lie low kidogo, alafu hawa na wapate nafasi ya kuamka.
Naam. Pengine ukizungumza
Lakini ilikuwa antelope, si envelope. But it became such a popular political clinch that we had to let it be that we let it be envelope.
Ulisikika sana ukitetea uwepo wa msitu wa Mau. Je, msimamo wako kuhusiana na msitu wa Mau ulikuathiri vipi kisiasa?
Umesema kitu kizuri mama. Mimi tangu wakati wowote nilisema maneno ya msitu wa Mau tangu niingie bunge mpaka juzi nilipotoka, na hata nilipokuwa kwa local authority. Maana Mau, it is the biggest water catchment area in East and Central Africa. Na iko mito karibu hata Nzoia na nini zote zinatoka huko, lakini watu waliingia na kukata na kuchoma, pia maji ikaanza kukosa kutiririka. Nimekuwa nikitetea msitu wa Mau mpaka leo hivi. Nasema wale squatters walioko msituni watoke ili environment iweze kuwa nzuri huko, maana wajua kuwa kuna hii kitu inaitwa climate change siku hizi, na hii climate change ni gas ile inayokwenda huko ndio inaharibu mazingira huko juu. Saa ingine tunapata baridi zaidi kama leo, saa ingine tunapata joto, saa ingine ni mvua wakati ambao mvua haifai kuja. Hii yote ni kwa sababu ya watu kuharibu misitu na ile gas, ile mvuke nyeusi inakwenda huko na inapindua pindua climate kwa njia nyingi. Kwa hivyo bado natetea msitu wa Mau mpaka leo hivi.
Umekuwa mwandani wa karibu sana wa Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, na Pamoja mliweza kutetea msitu huu wa Mau. Je, uhusiano wako na yeye sasa uko vipi? Sasa uko vipi?
Ni mzuri, maana ni mzuri, ni mzuri. Alitetea msitu wa Mau.
Na uhusiano wako na yeye saa hii uko vipi?
Si mbaya, lakini nimetulia kidogo. Sijakuwa nikisema maneno mengi, lakini tuko sawa tu.
Naam. Pengine tutakosea tukisema kwamba umejiunga na serikali ya Jubilee na pengine hauko karibu sana na Mheshimiwa Raila Odinga.
Unajua siasa nayo ni mchezo wa ajabu sana, mara hapa mara pale, lakini utajua tu karibuni.
Naam. Naam.
Utasikia karibuni.
Hivyo kwamba kidogo hujasema msimamo umeegemea upande upi?
Bado kidogo tutasema hiyo baadaye.
Ulipoanza siasa ulianza kama kansla. Wakati ule walikuwa wanaitwa kansla, sasa wanaitwa MCAs. Kuna tofauti gani kati ya kansla wa enzi zile na MCAs wa sasa?
Nafikiri madiwani wa zamani walikuwa na nidhamu na wengi wao walitaka kutetea wodi zao vizuri. Siku hizi naona MCA wa siku hizi ni kama kitu cha kwanza ni pesa, kutafuta pesa ya kwenda safari, ya kufanya nini. Hapo iko shida kidogo, maana naona wamepersonalize uongozi.
Wakati wa katiba mpya, watoto wako wawili walikuwa na misimamo kinzani. Kuna yule aliyepinga, kuna yule ambaye aliunga mkono katiba mpya. Je, mtazamo wako ama hisia zako zilikuwa vipi wakati ule ambapo watoto wako wenyewe wanakinzana kuhusiana na katiba mpya?
Well, kama demokrasia inakubalia hata watu wa nyumba moja kuwa na fikira tofauti hasa za siasa. Kwa hivyo kama moja ilipendelea, kama moja hakupendelea kipengee fulani, hiyo ni haki yao.
Pengine tuzungumzie utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ikilinganishwa na serikali za awali ambazo zimepita. Je, unaona vipi jinsi serikali ya sasa inavyoendeleza mambo yake ikilinganishwa na serikali?
Kwa kawaida viongozi kama hao lazima wawe na mambo tofauti wanayofanya, maana hawa ni binadamu na kila mtu huwa na fikira zake kwa kitu kingine. Lakini naona Rais Kenyatta anajaribu sana, maana kitu kimoja ambacho mimi personally nimependelea ni hii, kwa hii visit yake ya nchi za nje. Amekwenda nchi kubwa Amerika, Germany, Uingereza na nchi zingine, na of course nchi za Afrika ambao ni mmoja wa wale watu ambao wanaunganisha umoja wa Afrika. Na naona kuwa kwa hii juzi ya Netanyahu, ya Muhindi, na kama alivyofika Jerumani na France, lazima economy yetu imepata nguvu kidogo. Kwa lazima nchi hizo zimeweza kuwekeza hapa katika nchi hii mambo ya development. Nafikiri a lot of money has been poured here kutoka hizo nchi za kusaidia sisi tuweze kupanuka. Trillions of shillings, not namna hii.
Wanasiasa ambao wako sasa wamekuwa wakishiriki katika semi za chuki ambazo pengine zinaeneza ukabila. Je, mtazamo wako kuhusiana na wanasiasa ambao wanaeneza chuki miongoni mwa Wakenya ni upi?
Well, I mean, siasa ni kelele na wananchi inafaa wao ndio watachagua kama ni kelele ya maana au ni kelele Isiyo na maana. Lakini mwanasiasa kwa kawaida husema, saa ingine anapotea, saa ingine analenga, kitu kama hiyo. Lakini kitu kikubwa ambacho lazima tumalize ni ufisadi, corruption. Maana nchi haiwezi kuendelea kama corruption inakuwa juu namna hii.
Ni nani sasa ambaye unatarajia atachukua wadhifa wako kama kiongozi wa Wamasai? Kwa maana wewe ukizungumza Wamasai walikuwa wanakusikiza. Ni nani ambaye atakuwa kiongozi wa Wamasai hasa katika siasa, ambaye akizungumza watasema amezungumza? Kwa maana wewe umekuwa ni kiongozi wa Wamasai, ama wewe bado ni kiongozi wa Wamasai, lakini kidogo kisiasa huzungumzi sana. Ni nani ambaye unamkuza katika jamii ya Wamasai ambaye atachukua nafasi yako?
Niko ndani yao hata sasa. Kwa hivyo bado hatujajua ni nani, lakini kuna wengi vijana ambao wanajitokeza wa maana sana, ambao wanajali maslahi ya watu yao, na hata sisi tuko ndani, yani tunasikiliza, tunaongoza kidogo hapa kusema hii ilikuwa hivi, fanya hivi, lakini bado hakuna mmoja ambaye anaweza kukuambia kwa leo ndiye kiongozi wa watu, lakini wako wengi ambao kwa kawaida watajitokeza tu. Nchi iwe moja na tumalize ufisadi.
Naam, asante sana mheshimiwa kwa wakati wako, umekuwa mkarimu sana kwetu na Wakenya watafurahia sana, na najua wamekuona, wamesikia kutoka kwako na sasa wanajua Mheshimiwa Ole Ntimama.